Kati ya issue ambayo imekuwa ikiendelea ni kuhusiana na klipu ambazo ziliweza kuvuja za Professor Jay, lakini klipu hizo hapo ambazo ziliweza kuachiwa na Mange Kimambi. E bwana, issue imekwenda viral na Mange Kimambi mwenyewe hilo kupitia katika Instagram yake na kuweza kusema maneno mengi sana ambayo watu wengi wameweza kuona ama wameweza kuelewa kitu gani ambacho Mange Kimambi aliweza kusema. Aliweza kusema yes, nilichosikia ni kweli kabisa. Aliweza kusema Mange kwamba kama kulikuwa kuna watu wana doubt maybe kuhusiana na issue hiyo hapo kwamba ilikuwa si kweli ama hawaelewi kinachoendelea A to Z, bali ameweza kulia na kusema kwamba watu walichosikia ni kabisa, na kuweza kusema kwamba Mange Kimambi app ofisi nzima watu zaidi ya 10 wako Central toka jana asubuhi. Yes, hii ni kwamba toka jana asubuhi watu wa Mange Kimambi app wapo Central kutokana na situation ambayo imeweza kutokea. Lakini pia aliendelea kusema kwamba nina mengi ya kusema yani nataka kuharisha haswa, ila sasa inabidi nitumie akili. Akaendelea kusema wamefunguliwa kesi ya matumizi mabaya ya mtandao kutokana na ile clip ya Professor Jay. Wanataka kujua nani aliyenipa ile clip. Tatizo ni kwamba hawa wafanyakazi hata wawachape viboko hakuna hata mmoja wao atawapa jibu. Hata waweke ndani mwaka hakuna wa kuwapa jibu, maana hawajui. Mimi peke yangu ndo nina uwezo wa kuambia klipu imetokea wapi, ila mimi huwa nafuta chat zangu soon as nikifanya kazi kuepusha sources zangu kujulikana iwapo nitapoteza simu. Hicho ndicho aliweza kusema Mange Kimambi kutokana na issue hiyo hapo kwamba yeye pekee ndo ambaye amekuwa akijua nani ameweza kumpa clip, bali hao watu ambao wameweza kuwachukua wao hawawezi kujua kwamba klipu zimeweza kufanyika vipi. Aliendelea kusema kwamba it seems wanawashikilia wafanyakazi wangu kama kunikomesha mimi, ila tatizo ni kwamba mimi niko Marekani nimeweka 4, wanaokoma ni watoto wadogo, watoto ambao hawana hata impact yoyote na app. Hawa watoto wako ndani toka jana asubuhi na Mange Kimambi app inaendelea kama kawaida. Kilichokuwa affected kwenye app ni hard news na sports. Mpaka hapo ilibidi wajue wamewashikilia innocent people. Aliendelea kusema so it seems wanataka mimi niwaambie nani kanitumia ile clip ndo hii kesi iishe ili waweze kudili na huyo mtu. Tatizo ni moja, siwezi kumjua huyo mtu maana nilisha delete chats zetu. Namba mbili, hata ningekuwa sija delete chat bado nisingetaja nani kaniambia. Yani hata waifunge app siwezi kusema sources zangu. Nani nini ya kuwakamata wafanyakazi, hata nifanywe nini nisingemtaja aliyesema. Bora nife kuliko kusema kuwataja watu wanaonipa habari. Yani niko tayari app ifungwe nirudi kuwa jobless, ila siwezi kumharibia mtu mwingine maisha yake kwa kumtaja ili nijiokoe mimi. I am a no snitch. Aliendelea kusema na hao Muhimbili wanajipa headache bure. Wafanyakazi wao wa Muhimbili wako innocent. Sikutuhumiwa ile clip na nurse wala dokta wala mfanyakazi. Polisi Tanzania, kesi ya vijana wangu ina dhamana, ila toka jana mnawanyima dhamana. Why? Dhamana ni haki yao. Tanzania tulishapita hiyo stage ya kufanyia ubabe na kwenda kinyume na sheria. Wapeni vijana haki yao ya dhamana. Yani ni hivi, hao vijana wangu hata mwabane pumbu na spana, hakuna atakayemwambia chochote kozi hawajui. Ndivyo ambavyo ameweza kusema Mange Kimambi, na Mange amekuwa akionekana kwamba haelewi chochote ama hawezi kusema chochote kutokana na situation nzima ambayo imekuwa ikiendelea ya Professor Jay ama clips za Professor Jay. Lakini pia Mange Kimambi amekuwa mmoja kati ya wadada ambao wameweza kufunguka ukweli kwamba yeye kama yeye hawezi kumtaja mtu ambaye ameweza kumpa clip hiyo hapo. Lakini pia akaendelea kusema kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanawatetea nesi na madokta, lakini pia na wafanyakazi wa Muhimbili, kwamba hakuna yeyote aliyehusika katika swala la yeye kupewa clip. Na hapo ndipo ambapo utaona kwamba kuna mengi sana ambayo yapo chini ya carpet na hauwezi kuelewa, kwa sababu watu wengi walikuwa wakithink kabisa kwamba wafanyakazi wa Muhimbili wangekuwa moja kati ya watu ambao wameweza kuhusika katika kuvujisha klipu hiyo hapo ya Mange Kimambi. Lakini at the end of the day tumeona kabisa kwamba hakuna chochote ambacho kipo kwa wafanyakazi wa Muhimbili, bali watu ni kama vile wamekuwa wakiongea nonsense, wamekuwa wakiongea kitu ambacho hawakijui. Lakini lazima uelewe tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni special, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo ni hatari ni kuweza kumfanya mtu aweze kuteseka kwa ajili yako, kwa sababu vijana ambao wamekuwa wakifanya kazi na Mange Kimambi watapata tabu kwa sababu ya tatizo ambalo limeweza kuhappen kutokana na Mange Kimambi. So Mange Kimambi ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana ni wababe sana, lakini pia amekuwa akionekana anajiamini, lakini ameweza kufunguka kwamba kazi za app zitaendelea kama kawaida na hakuna yote ambaye angeweza kufanya app ile pale isiweze kufanyika. Na moja kati ya vitu ambavyo lazima ujue tu ni kwamba Mange Kimambi amekuwa na akili na amekuwa akifanya vitu fulani hivi ambavyo anajua kabisa kwamba impact yake inaweza ikawa noma sana. Ni kitu cha kulaaniwa kweli kwa Mange Kimambi kuweza kupost video za Professor Jay akiwa ICU, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo viko very very viko vibaya sana na kimaadili havijakaa sawa, kwa sababu ni kama vile unamchuria mtu ama unamletea mtu vitu ambavyo havipo, kwa sababu kila mmoja anajua situation ya Professor Jay na kila mmoja anajua kabisa yuko ICU na anajua kabisa mtu anayekuwa ICU ni mtu wa aina gani. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho lazima kilete mshtuko, lakini pia kila mtu lazima asikubali kutokana na vile ambavyo watu siku zote wamekuwa wakiishi katika tamaduni za Kiafrika, lakini pia kutotaka kubuguzwa kama vile ambavyo watu waliweza kusema. So unaweza kusema chochote, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili wa kwanza kupata update zetu.